Tuko 1.8 guys, tunaomba lakini guys mtu follow tu, just your support.
Eh?
Ni watu wawili tu, utakuwa umeongeza tu umefollow watu wawili, sio issue kubwa. Tunaomba lakini.
Yani mtu yani mama kabisa yule anaenda kufungua bunge, kumbe unyama walioufanya wa namna hii. He? He? Yani jamani inasikitisha. Yani jamani huyu mama hatakiwi kabisa rais. Hata tunapoongea hapa wakija kututeka ni kutuonea tu. Mama kabisa yule anaenda kufungua bunge, kumbe unyama walioufanya wa namna hii. Basi nani HABIL? HABIL unaweza ukaendelea.
Yeah. Sasa huyo mjamaa unamuona hapo ni miongoni mwa watu ambazo nimeandika kwenye kiapo changu cha affidavit ambayo nimempelekea rais ya ICC Tomoko Akane kwamba niko na ushahidi kwamba huyu Haji Omar Kheri kaua Watanganyika 275 kwa kuhesabiwa. Na huyu mjamaa hajaingia kwa barabara. Huyu mjamaa walikuwa wale wa jamaa wakiwa wameshikwa, kuna manyumba ilikuwa inapelekwa, wakiwa wanapelekwa pale huyu kwa lengo ya kupelekwa mapolisi na kupelekwa masehemu nyingine. Huyu mjamaa alikuwa anaingia kwa machine gun, sio pistol, anazimwaga mavichwa, video ambayo inaaminika kama itaweza kutoka hiyo video, tunaweza tusisubiri tena tarehe 9, hata kesho tutaingia kwa barabara, hata kesho tutaingia kwa barabara. Huyu mjamaa mauaji alizokuwa akafanya Tanzania, historia yake. Huyu mjamaa ashawahi kukuwa waziri ya majeshi ya Zanzibar, na Zanzibar ni huyu ni mashine ya kufanya watu ya kukuwaua. Amehusika na mauaji nyingi sana, na huyu ndo injinia ya kikosi ya majeshi Zanzibar inaitwa Zombies. Huyu ndio injinia na ndio mtu ambaye amekuwa ameifanya hiyo kikosi inaitwa Zombies. Huyu mjamaa amefukuzwa Zanzibar na rais wa Zanzibar kwa sababu pia alitaka kufanya mauaji ya rais. Hizi ni taarifa ambazo hakuna tisa ambaye anaweza akakanusha. Huyu mjamaa. Na waomba sana, tafuteni watu ya Zanzibar, watakuwa wanaweza kumajua mastori yake. Huyu mjamaa ana utajiri, hakuna mahesabu zake. Akapeleka mapesa nchini South Africa na amenunua majumba nchini South Africa. Rais mpya ya Zanzibar ikakuwa hataki hata ikuwe jina yake aisikie huyu mjamaa. So baada ya kuwa hataki kuwa jina lake kuwa inakuwa inasikiliwa, huyu mjamaa akakuwa akawachwa. Sasa huyu mjamaa inasemekana pia jambo ambayo sikuwa naiamini, lakini jambo ambayo niko nayo na ushahidi kwa maelezo kama vile ambazo habari ambazo amewapa, anatumia nguvu za kiza pia kutoka Nigeria. Ni mtu hatari sana kwa taifa yetu kuliko mtu yeyote yule ambaye wewe peke zako unamjua. Ukisikia mastori ya kina Paul Makonda za kina nani, huyu mjamaa ni another level. Kafanya majaribio ya kuua rais. Sasa huyu mjamaa baada ya hizo mastori kufanyika, kama hiyo haitoshi, na kama mnaona mimi habari nawapa si hazijakuwa vizuri, naomba mkasome. Kameua mtoto wake ya kumzaa peke yake kwa mikono zake. Mwanaye ambaye kwa kumzaa kaua kwa mikono yake kwa sababu tu ya kukua awe kiongozi na kwa sababu ya manguvu zake za kishetani anazotumia. Naomba sana hii jambo msikuwe mnaamini maneno zangu, tafuteni mastori ya mtu ya Zanzibar, mtakuja kuthibitisha nini nawaambia hii story. Ameshiriki mauaji ya mtoto yake kwa mikono yake peke zake. Huyu mjamaa ni the most notorious Mtu kwa historia ya Tanzania haijawahi kutokea. Sasa mjamaa akawa anamwambia rais wa Tanzania kwamba watu ya Tanzania, ya Tanganyika itakuja kumuua kwa sababu Tanganyika haikuwa inamtaka kiongozi wa Zanzibar. Kwa hiyo mimi wewe unanichukua kwa ajili ya kusaidia kuongoza. Ndo akapata hiyo sehemu ambayo ameteuliwa right now kama mshauri ya rais. Wakati wa uchaguzi alikuwa hatembei tu na pistol, anatembea na machine gun ambazo ameua dozens ya watu vijana ambayo tayari zisha surrender, vijana ambazo zilikuwa zimekuwa handcuffed, ziko na pingu. Alimimina machine gun, majamaa wa majeshi wamemwogopa, wakasema huyu mjamaa sio mtu ya kawaida. Zile majeshi ambazo zinakuwa kwa makoza mauaji na everything, peke zao zimeogopa kitendo ambayo huyu mjamaa anafanya. Anaitwa Haji Omar Heri. Kuna watu hapa chini kwa comment anasema ako na ushahuda yake. Naomba hiyo mtu aombe atuambie kama hizi mastori naambia ni za uongo. Huyu mjamaa ameua mtoto yake kwa mikono zake. Huyu mjamaa kumpeleka mahakama ya ICC si kitu peke zake inatosha. Huyu mjamaa anatakiwa afikiwe kabisa, alipe ile jambo kwa amefanya.
Salamu alaikum. Halo?
Karibu, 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 karibu brother, karibu, tunakusikia.
Okay, Nuru,
Yep.
niliwahi kukutafuta kama siku 4 nyuma, unakumbuka?
Yeah, lakini hatukuweza kuongea.
Nilikupa lakini information zote kuhusu jamaa before nani Habil kutoa taarifa.
Yeah, exactly, yeah, nakumbuka. Yo, yeah.
Hukunijibu chochote, ulinijibu da.
Kujibu chochote kwa sababu nilikuwa na collect information.
Okay, mimi ni mtoto wake ambaye baba yangu mimi alimpiga risasi mbele yetu kisa madaraka huyo.
Habili, huyu bwana alinipa hizi taarifa bwana. Sema yani nilishindwa kuzi process kwa sababu nilikuwa nataka nani kupata information kamili. Aha.
Mimi nimekimbia kwa sababu alinichukua kunilea, nilikimbia niko nje, ila siwezi kuongea sana kwa sababu kuna watu chini wananifahamu. Nitafute Nuru, kila kitu nitakwambia.
Ndugu zangu, kitu ambayo mimi nakuja kuongea hapa, nitakuwa nimemweka Mungu yangu mbele, na mimi ni mtu namwamini Mungu sana. Na mastori za majeshi na mapolisi zile umesikia. Kama mumewahi kusikia kuna majeshi imeletwa kutoka Zanzibar, huyu jamaa alibundikia rais kwa majina kama niletee mjamaa huyu na huyu na huyu, kwa sababu huyu ndo amewatrain hizo majamaa. Huyu mjamaa hajulikani kwa sababu ya masuri, kwa sababu si mtu ambaye peke zake anakuwa anajiweka mbele. Huyu mauaji alikuwa kayafanya Watanganyika, hata kesho kama mnaweza kumfikia, hii ni jambo Mungu atakufurahia sana. Watu walikuwa kaua yeye, sio watu ambazo ziko na majiwe, sio watu ambazo ziko barabarani, ni watu wamekuwa wameshikwa, wanataka wapelekwe kwa mapolisi ili sababu tu ikuwe wanashtakiwa kama zile majamaa nyingine. Ye kasema no, hizi jamaa niacheni vipi peke zangu. Ameweka machine gun akazipiga marisasi kaziua kama hiyo video na oh my God.
Guys, endeleeni kutap the screen. Hii kitu mimi namuelewa sana Habil. Mimi nimelia mno mpaka yo. Mtu anachukua machine gun.
Yaani afu anatembeza kwenye vichwa tu, za vichwa tu.
Yaani huyu amemimina risasi kwa watu waliosalenda. Jamani, ambaye anarekodi pelekeni kwa Mange Kimambi.
Watu ambao wameinua mikono juu, anachukua mashine gani anapiga za kichwa
Alafu kuna mashehe wanatoka mbele na kuanza kutetea.
kwenye nchi yetu yenyewe.
Jamani.
Huyu mshikaji alinipa story, huyo mtoto wake alinipa story, aliniandikia message ndefu sana. Nilikuwa sijaizingatia kwa sababu nilikuwa nahitaji kupata information ambazo ni kamili. Leo hii sasa ndio imekuwa confirmed. Ameandika message ndefu sana yenye waraka mrefu,
Jamani, Mange Kimambi angepelekewa hii live ya nani hiyo vipande alivyokuwa naongea Bill angepelekewa.
ndio leo Habili anazungumza.
Huyu jamani hatari. Unawamiminia watu machine guns wakati wamesha surrender. Hivi jeshi letu alimuoni kweli jeshi la wananchi huyo amkamate? Mnaenda kumkamata Captain Tesha?
Wako compromise na wenyewe.
Eh?
Asema bwana itabidi nimtafute leo. Aliniandikia message ndefu, niliisoma ile message. Kwa ndefu sana.
Yaani sura kabisa hata ifichi kabisa. Sura inaonekana kabisa alishakata tamaa, yeye ni muuaji tu.
Zi, naomba niandikie nani? Naomba niandikie nani message tena? Maana message zitakuwa ni nyingi ili ipop up. Ipop kwa juu.
Sasa hili jeshi letu la wananchi linafanya nini?
Aliniandikia message sana.
Hili jeshi letu la wananchi linafanya nini kumwacha kumkamata mtu kama huyu? Na kwa nini rais kamtumia huyu? Rais kamtumia huyu jamaa.
Sasa mtu ananipigia simu kweli na anajua kabisa niko live. Nini hizo?
Eh? Yaani rais amechukua kabisa, kumbe mtu ana kashfa ya kutaka kuua rais, alafu anamchukua anamtumia tena. Kwa nini sasa? Sasa mnaona sasa serikali yetu ilivyo. Nyie mnaosema kwamba mnapenda CCM, angalieni sasa. Angalieni vitu kama hivi. Nyie mnaopenda CCM, angalieni vitu kama hivi. Angalieni vitu kama, nendeni muangalie hata ile angalia tunavyouliwa sisi. Na ametoka amekuja na udini kabisa, anasema kwamba niachie hao Watanganyika nitaenda kuwamaliza. Wewe kweli? Na aliwaua Wazanzibari kipindi fulani huyu kwa hiyo kikundi cha zombi. Nakumbuka
Aliniandikia.
aliua Wazanzibari wengi sana huyu, hata wanaokuja na mambo yao ya Kizanzibari na wenyewe ndio ni wajinga. Kipindi kile cha zombi tulikuwa kila siku tunasikia kelele kule Zanzibar, anaua tu watu. Na wengi wanasema alikuwa ATC wazalendo. Yaani inaumiza sana. Hapa tusifanye udini, tusifanye uchama. Jamani, nendeni muangalie zile video, hata kama mnasema Mange sijui anapenda kuchamba, zile video sio za kuchamba jamani. Watu hawako kwenye maandamano, wanatolewa ndani kwenye mageto, wanapigwa, wanauliwa. Watu wameshakufa bado wanapigwa teke. Hawa walikuwa wamevuta bangi na walikuwa wamelewa. Haiwezekani. Haiwezekani jamani, mlioko Dar es Salaam, yule rais wa Zambia akija, tokeni mzomee. Tokeni mzomee. Akija huyo sija anakuja tokeni mzomee kwa kweli, hata nyewe watu wa CCM tokeni mzomee. Kumbe wameua dozen dozen dozen. Sasa hebu fikiria hiyo video akiiachia Abiri. Hiyo video akija iachia Abiri, kuna mtu atasubutu kusimama? Hiyo video alionayo Abiri hiyo ya kumimina risasi machine guns, akiachia hapa tutakaa kweli jamani?
Yaani in short, kama in short ni kwamba huyu jamaa ndio really definition ya killing machine.
Tutakaa kweli? Tutakaa kweli kwenye hii dunia? Nani atakaa?
Huyu mshikaji.
Hatutakuwa tunakaa hata kwenye live, tutakuwa tunalia tu kila siku.
Huyu hapa, the guy is here just enjoying.
Akiachia hiyo video watoto wameisha fungwa pingwa na mimi leo mpaka ile nguvu imeniishia kabisa yani. Yaani sijui tumwache tu Abiri, yani tuiendeleze kesho hii.
Unajua mimi peke zangu naona leo itakuwa ni siku ngumu sana, kwa sababu Niko na mastori ambayo mazito sana, lakini ni ya mafanikio makubwa sana. Huyu mjamaa, hiyo kama unaona bado ni ndogo, wakati anakuwa na maua, anaua hizi zile majamaa yameshikwa, kuna ofisa mmoja ambaye iko na kitambulisho zake kama vile nimwambia, akamwambia mheshimiwa, hizi majamaa tunazipeleka polisi. Akamwambia huyu, anamwambia mwanajeshi kwamba ukirejea kauli hiyo dakika 5, ndani ya sekunde 5 tunakupiga kwa kichwa na kuua. Ameweza mpaka kutishia majamaa wa ma security. Anamwambia wewe nikitaka kunizuia mimi nisikuwe na maua ama jamaa, wewe ukisogea hapa na kupiga risasi peke zako, wewe unakufa hapa hapa. Japo kwa wewe na wewe unatumikia government right now unakufa. Sasa labda hiyo kidogo mtaweza kufahamu nikiambia huyu jamaa hakuna historia kawahi, hakuna mtu kajua kaweza kuondosha historia yake kwa nchi zetu ya Tanzania juu ya mauaji na ubabe na ukatili aliokuwa nayo. Kila mtu hata kwa ikulu kabisa amekuwa jamaa anamuogopa. Huyu jamaa kama hiyo kiapo ambayo nimekuwa nimeiweka kwa rais ya ICC ilikuwa imebakia step ndogo sana amuue. Kuna mama mmoja aliwahi kuwa, hii ni habari mbaya sana hata kuiongea, aliwahi kuwa msemaji ya ikulu akiwa akifanya kazi BBC. Kidogo tu ilikuwa
Namjua huyo dada.
Anaitwa Zuhura Yunus.
Zuhura Yunus.
Huyu jamaa ni mtu hatari sana.
Alitaka, ina maana basi anatumika kwa rais sasa, kama ni hivyo rais anamtumia.
Huyu jamaa ni mtu peke zake ambaye rais anakuwa anamwamini juu ya masala ya ubabe, kwa sababu ile jambo yoyote anataka kufanya right now anafanya na anajiamini inakuwa hivyo.
Ndio maana Zuhura walimfukuza pale.
Ili kuondoka pale ni jambo njema kwa zake peke yake. Ni jambo bora kwa historia haijawahi kutokezea. Huyu jamaa anaua polisi, ile inamzuia wewe, atamwambia hii majamaa tunapeleka mahakamani, kapasua polisi. Hii polisi haitaki kusema kama ziko watu imeuliwa. Huyu anaua polisi ya Tanzania kwa sababu tu anamwambia hii mwa vitu tumekamata tunapeleka court. Kaua mbele za watu, mbele za majeshi. Hakuna mtu anasimama kusema kitu. Hii live ya leo ni ngumu sana kuendelea nayo. Sasa kwa sababu niko na lengo ya kutaka kuonesha ni jinsi gani huyu mjamaa kafanya mauaji na hizi maushahidi ambazo nimezipatanisha kwa kiapo ambayo inaipeleka ICC, na hiyo kiapo tayari imekamilika, jambo ambayo tumeiumiza sana jeshi leo kwa sababu nimewaonesha hizo mavitu zote. Naomba sikiliza hii taarifa, isikilize sauti yake na aseme sio yeye.
Ah, wamemshusha.
Wamempaisha.
Mapema.
Asa wamemshusha.
Wamempaisha. Anasikiliza na yeye huko. Mama aachie tu ngazi. Aibu hii sasa.
Mtafute tena.
Aibu hii.
Mcheki hapo down.
Watakuwa wamembani.
Wewe nani Suilani ni moderator nimekupa, yani umtoe huyo, yani uweze kumnani.
Watakuwa wameshambani. Ngoja tu labda tumuulize wamembani dakika ngapi. Na hata hivyo yuko kwenye hali mbaya sana katika uzungumzaji. Jamani, tunaishi kwenye nchi kama Colombia, akina Pablo Escobar. Kama mama anamwamini huyu kama vile wa kuua watu mpaka anataka kumuua Zuhura Yunus.
Kumbe kaua mpaka askari siku hiyo, ambao askari tu akimwambia waache basi waache, tutawapeleka mahakamani, anamtandika na yule askari. Roho ya kinyama ya namna hiyo. Yaani mimi mpaka nimetoa machozi.
Na kuna habari inasemekana unasikia nani Sama, kuna habari ambayo inasadikika wale wanajeshi ambao waliungana na sisi, wale ambao walikuwa wanashangilia jeshi, una habari unaambiwa na wenyewe wameonja mauti. Hiyo ni habari.
Nasikia wengi wamewaua.
Wote, yani wale wanaambiwa wote wameonja mauti.
Da.
Nchi inatakiwa ikombolewe na wananchi wenyewe. Sio, mnanisikia? Wale wanajeshi wote ambao unaambiwa kwamba walikuwa wanaungana na wananchi hata kinafiki, wote wamekula chuma.
Da.
Alafu mnaniambia tunakaa kimya. Haya machozi haizi wenda bure. Unakutana na kijana mpumbavu mmoja anakuja hapa anasema kwamba eti mama mitano tena, mitano ya baba zenu. Yaani damu za ndugu zetu zinamwagika kwa sababu ya mali ambayo ni ya kwetu sisi wenyewe wa Tanzania. Tunapambania nchi yetu wenyewe. Tunapambania, tunauliwa bado miili yetu wenyewe wa ndugu zetu haturuhusiwi kuwazika. Huu ukatili hata Kongo sidhani kama hata upo. Huu ukatili mnatengeneza sumu kubwa sana. Tutaenda mpaka msituni, hamtaka muamini. Huu upumbavu hatuwezi kubali, hatuwezi kubali. Tarehe 9 Disemba wote wana Tanzania nzima wote, Tanzania nzima wote tunatoka na mabango tunaelekea wote.
Na kwa hizo picha lazima tutoke. Hawajambani nani Nuruvasi?
Wote.
Unasikia? Hawajambani, ila tu wasaidizi wake wamemzuia asiitoe hiyo, ni nyeti. Kwa sababu itaharibu mambo ya kule The Hague.
Ya tulie tu. Tena ikiwezekana kama vipi hata asipande tu, aendelee kesho.
Amesema atapanda tu alete mambo mengine. Anakuja, yupo hapo. Amesema anakuja.
Oya Watanzania, sio muda wa kunani sasa hivi kuja kuletewa stories za kuambiwa kwamba eti sijui wanachochea maandamano yako kisheria. Tumeandika barua zilizopungua 50 60. Zote zimewafikia walengwa. Sijui mnanisikia, fungueni akili, ni muda wa kufungua akili. Mama, baba, tarehe 9 tunatoka wote, ni muda wa kukomboa nchi. Hatuendi kufanya fujo, hatuendi kuchoma kitu chochote, hatuendi kufanya nini, hatumdhuru mtu yoyote. Ni sisi na umaskini wetu, ni sisi na unyonge wetu, tunaenda Ikulu wote. Achana na hizi propaganda kwamba eti wanachochea, achaneni na hizo mambo. Angalia ndugu zetu wanavyopigwa mijegeje ya kichwa tu. Mtu amesalimu amri bado unamwekea mtutu bundani kichwani. Yaani unaua kama unaua, yani kama vile there is nothing ambayo iko mbele yao, yani no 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 no. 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 Hii kitu tutaifanya sisi wenyewe iendelee. Na sisi wenyewe ndio tutakaoifanya nani inyamaze. Sio muda wa kunyamaza. Huu sio muda wa kunyamaza. Tusio wapumbavu kiasi hicho. Yaani Samia lazima apay price. Hizi damu hizo mwaka lazima Samia azilipe. Nyewe watu wanani wa Instagram, moderator nimekupa kazi, block kwa watu wanaoandika upumbavu. Haya yote ni yako na Omari sijui nani. Haya ni mauaji kama hivi baba anaitwa nani? Anaitwa nini? Anaitwa nani? Omari sijui Haji Omari Heri. Block wa mataira hawa ambao sio wakati tunapambana kwa nani kukomboa nani nchi yetu, yanaongea upumbavu. Mapuzi haya. Taira haya. Ndio maana hata Sama zingine anawapigaga nyundo hata yaone huruma. Jinga tu haya.
Lakini tutashinda bro. Nuruvaz, tutashinda bro. This time around. Ni mambo ya kutisha sana yani ambayo yametendeka of course, lakini tunashinda.
Yanatisha.
Shinda, tutashinda tu kwa hizi watu. Yani kwa kweli leo tunalala na majonzi kweli. Hizo picha za hii picha hii video, hiyo video alionayo HABIL, mimi naona hata akiitoa watu watalia. Alafu huko kwako Nuruvasi kuna watu wana support huyu mzee.
Kuna ni wachache mapumbavu tu. Niko Instagram wako watu karibia 500 kasoro.
Wanasupport huyu muuaji.
Ni mapumbavu mamoja hivi.
Haki ya Mungu.
Sio wengi, ni wachache, ila wengi ambao wako hapa asilimia kubwa ni nani? Ni wanapenda haki. Wako na mimi.
Mimi ndo maana nayalimaga nyundo tu majinga jinga kama hayo.
Yaani mtu
Wajinga huwa
Yaani na yenyewe inakuwa
yoyote ambaye
hawakosekani.
malevi levi.
mtu yoyote hata kama ni rafiki yangu, kipindi hicho unamsupport Samia, mimi na wewe urafiki umeisha. Wewe ni muuaji kama Samia tu. Yaani mimi na wewe urafiki hakuna.
Mimi nishafuta namba.
Yaani period. Nimefunga mkataba.
Mimi nishafuta namba kabisa.